Mimi kwanza napenda kumshukuru dada Rose Mlay kupitia kwake Utepe Mweupe wa Uzazi Salama Tanzania kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wanaifanya katika kushirikiana na serikali ili kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi, lakini na vifo vya watoto wachanga. Na ukimwona Rose Mlay siku zote anazungumzia vifo vitokanavyo na uzazi vinaepukika, vifo vya watoto wachanga vinaepukika. Tunakupongeza sana pamoja na Utepe Mweupe. Na ni kweli ukiangalia takwimu za 2012-13 ilikuwa inaonekana kama tumepiga hatua katika kupunguza vifo vya watoto wenye umri wa chini ya miaka 5, tumepunguza kwa zaidi ya 40%. Na vifo vitokanavyo na uzazi, takwimu zilikuwa zinaonyesha kwamba katika kila vizazi hai 100,000 walikuwepo wanawake 400 kama 32 wanaofariki kutokana na matatizo ya uzazi. Lakini sasa kilichotushitua takwimu za 2015-16, na hizi ni takwimu za serikali, ndio maana nikizipinga naweza nikaonekana mtu wa ajabu, lakini sijui, lakini zinasema sasa tumetoka kwenye ile 432 mpaka 556. Sasa na jitihada zote tulizofanya na uwekezaji wote tuliofanya, kweli tumerudi huko. Lakini mwisho wa siku nikakaa na wataalamu wizarani nikasema wawe ni wanawake 432, wawe ni wanawake 556 katika kila vizazi hai 100,000, bado ni wengi sana. Kwa sababu kwa mujibu wa malengo ya Millennium tulitakiwa tupunguze vifike mpaka 292, 193. Kwa hiyo tulitakiwa inapofika Disemba 2015 katika kila wanawake 100,000 wanaojifungua Tanzania, basi at least wanawake 193 ndio wafariki. Lakini sasa Disemba 2015 takwimu zinasema, ambazo zimefanywa na Taasisi ya Takwimu ya Taifa, National Bureau of Statistics, inasema ni 556. Maana yake ni nini? Takriban wanawake zaidi ya 11,000 wanafariki kila mwaka Tanzania kwa sababu tu ya kutimiza haki yao ya msingi ya kuleta kiumbe duniani. Nikiangalia ni sawasawa na wanawake takriban 900 kwa mwezi, wanawake 30 kwa siku. Hapa tulivyokaa leo mpaka inapofika saa 6 usiku, wanawake 30 wa Kitanzania wanafariki kwa sababu tu ya kutimiza wajibu wao wa kuzaa. Kwa hiyo sisi tumekaa, tumeangalia changamoto kubwa ni nini, wataalamu wametueleza kwa nini wanawake wanafariki. Kwa hiyo sababu ya kwanza inaonekana ni kupoteza damu nyingi kabla, wakati na baada ya kujifungua, nadhani takriban 19%. Lakini pia shinikizo la damu wakati wa ujauzito na kifafa cha mimba asilimia takriban 19. Kuna suala la uchungu pingamizi na maambukizi ya bakteria. Kwa hiyo tumeangalia mikakati gani tufanye katika, kwa mfano kushughulikia masuala labda ya shinikizo la damu, kifafa cha mimba, maana mwanamke ina maana hataweza kujifungua kawaida, inabidi sasa afanyiwe upasuaji. Sasa anafanyiwa upasuaji, wataalamu tunao. Je, vyumba vya kufanya upasuaji vipo? Je, vifaa vya kufanya upasuaji vipo? Kwa hiyo kama leo kuna watu wamefanya jitihada Utepe Mweupe na Dr. Makuani wameweza kupanda mlima Kilimanjaro, hakuna shaka mtaokoa maisha ya wanawake wengi Tanzania. Kwa hiyo hongereni sana na sisi tunawapongeza. Lakini jambo kubwa ambalo nataka kulisema, sisi kama serikali, na alama kubwa ambayo serikali ya awamu ya tano itaacha, serikali ya awamu ya tano, alama kubwa ambayo itaacha katika sekta ya afya ni kuimarisha huduma za uzazi, mama na mtoto. Takriban sasa hivi kati ya vituo vya afya 480 ambavyo vya serikali vilivyopo, ni vituo vya afya kama 109, 20% ambavyo vinatoa huduma za upasuaji, wana theater. Kwa hiyo serikali ya awamu ya tano kabla ya tarehe 30 Juni 2018 tunaongeza theater 170. Kwa hiyo tutakuwa na takribani vituo vya afya Ukichukua 109 ukiweka na 170 tutakuwa na vituo vya afya takribani 279 vitakavyotoa huduma za uzazi za dharura ikiwemo upasuaji wa kutoa mtoto tumboni. Hizo ndio zitakuwa nyayo yetu kubwa, mimi na wenzangu ambao tumepewa heshima hii ya kuongoza sekta ya afya. Na hatutajenga tu theater. Kwa hiyo miundombinu ambayo tunaweka, tutajenga hicho chumba cha upasuaji, tutanunua vifaa vyote vya upasuaji, tutajenga maabara ya damu katika hivi vituo vya afya, lakini tutajenga na wodi ya wazazi, na kwa sababu watumishi ni muhimili mkubwa wa kutoa huduma, tutajenga nyumba moja ya mtumishi katika kila kituo cha afya, hivyo 170. Kwa hiyo wakati tumejipanga kwa mjibu wa mpango wetu, tunatakiwa inapofika 2020 tuwe na angalau 50% ya vituo vya afya vya kutoa huduma za upasuaji wa kutoa mtoto tumboni. Sisi tunafikisha 58% itakapofika Juni 2018. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, kwa niaba ya serikali tunawashukuru sana Utepe Mweupe na Bibi Rose Mlai, lakini nikushukuru sana na kupongeza Dr. Makuwani na wote ambao wamepanda mlima Kilimanjaro. Na hii ndio nataka, na mimi ndio maana kuna kipindi nilisema jamani, semina na matamasha ya kuzungumzia vifo vitokanavyo na uzazi zinatosha.
Napenda kumshukuru Mungu kwamba tumefika mahali ambapo watu wanatambua kwamba wanaweza kuwa na nafasi ya kuokoa maisha ya wanadamu hata kama ni mchango kidogo. Na siku ya leo, Mheshimiwa Waziri, ni ya muhimu sana kwangu kwa sababu nafikiri kama miaka 5 au 6 iliyopita nilikuwa na mazungumzo na Dr. Ahmed Makuwani juu ya mashine ya anesthesia ambayo inaweza ikaleta mabadiliko au mapinduzi katika kutoa dawa za usingizi kwa utaratibu uliokuwa salama mahali popote katika nchi yetu. Na nilikuwa nimepata nafasi ya kuongea na watengenezaji wa mashine hizi. Nilikuwa nimehudhuria mkutano mmoja huko nje ya nchi, na wakaniambia kwamba wangeweza kutusaidia mashine mbili. Kwa sasa swali likawa nitazipeleka wapi ili watu wengine ambao wazifahamu waweze kuziona zinavyofanya kazi na ikiwezekana zinunuliwe. Sasa Ahmed Makuwani ndo alikuwa mtu wa kwanza kuniambia peleka Mkuranga, kwa sababu Mkuranga ni rahisi, watu wakifika Dar es Salaam wanakimbia mara moja kwenda kuangalia, halafu wanaweza kubadilisha mawazo. Na nyingine tukaipeleka kwenye taasisi yetu ya kufundishia matabibu ya Ifakara, ambako iko mpaka leo ikijaribu kuonyesha namna gani watu wanaweza kufanya kazi kwa resources walizonazo na kuwa salama. Mashine hii ni aina ya pekee kwa sababu ina uwezo wa kutengeneza oksijeni yenyewe. Haihitaji mitungi ya gesi ya oksijeni. Inatumia hewa ambayo inatuzunguka, inachuja, nitrogen inatolewa, oxygen inakuwa concentrated, halafu hiyo ndio inaenda kwa mgonjwa. Lakini vile vile hata kama hamna umeme, mashine hii bado inaweza kutumia hewa tunayoivuta watu wote. Kwa hiyo ikawa bado ni salama kwa mgonjwa. Kwa sababu Mheshimiwa Waziri, bila kwenda kwenye details za science, watu wengi sana wanakufa katika upasuaji kwa kukosa hewa tu. Hii 21% ambayo Mungu ametupatia bure, ikikosekana kwenda kwa mgonjwa, mgonjwa anafariki hata katika mikono ya wataalamu wa namna gani. Kwa hiyo asubuhi ya leo kwamba Utepe Mweupe umeweza kupata mashine hii na kwa mchango wa kwamba usaidie wakina mama, lakini zaidi ya yote kusaidia wagonjwa, kwetu sisi ni hatua kubwa sana. Na tungependekeza kama kuna uwezekano, kama kuna misaada ya namna hii, hii ndio tuipeleke kwenye vituo vya afya ambavyo tunavijenga sasa, vitakavyosaidia kama afua kwa wakina mama wenye uzazi pingamizi, ili kama kuna upasuaji unaofanyika basi mashine hizi ziweze kutumika, kwa sababu tutakuwa na uhakika wa aina ya dawa inayopelekwa kwa ajili ya kuleta usingizi kwa usalama. Na mashine hii, Mheshimiwa Waziri, ina mpaka utaala, una vifaa vinavyoweza kukueleza moyo unafanya kazi namna gani, oxygen imeingia kiasi gani, carbon dioxide inatoka kiasi gani, moyo unadunda kiasi gani, kama kuna changamoto. Kwa hiyo inakupatia viashiria vya hatari kwa mgonjwa ambaye yuko chini ya dawa za usingizi. Wajibu wetu ambao nakuahidi asubuhi ya leo sasa ni kutayarisha wataalamu watakaozitumia mashine hizi salama, kwa sababu kuwa na mashine bila kuwa na utaalamu stahiki vile vile ni hatari. Ni sawasawa na gari barabarani ambayo inaendeshwa na mtu ambaye Haja qualify, hajahitimu, itakuwa ni hatari kubwa.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.